Lakini mimi bi mkubwa wangu, ngoja kwanza nikwambie, mimi bi mkubwa wangu namjua mimi. Bi mkubwa wangu anakunywa dawa za uchizi. Yaani akinywa zile dawa zake, akili yake inakuwa ina search namna hii. Kama nyungo za wachawi zinatafuta sehemu ya kutua zikatulie namna hii.
Ah, kweli dunia inaenda kasi.
Yaani mimi nakwambia katika watu mapepe ambao tulimaliza nao sisi mliofanikiwa, wewe na Hakimshani, wengine wote oh. Hamna kitu.
Sikudhani kama nitakusababishia matatizo yote haya.
Nani wewe mwenye nywele nani kaka bisha 500 kusimama nani ongea hapa? Eh? Nani? Nimeamuru mimi hapo. Nani unaona unalingana naye hapa? Haya, pita pale kaka mama. Pita pale.
Kwa hiyo naomba nikuulize, nikisimama hapa mwezi kuongea mpaka nikae? Nisikize nikwambie. Nina dakika 10 tu hapa za kuwasikiliza.
Kisabengo.
Sina muda wa kupoteza kama mganga anatoa jini makata. Mmenielewa? Mmenielewa?
Hili jambo linapaswa tuongee kiume na tulimalize kabisa bila hata kushirikisha familia, kwa sababu naona kabisa kila mtu ana upeo wake wa kufikiria.
Kama ni kuhusu familia, familia yote inajua.
Tena usije ukasubutu hata siku kunigusa mwili wangu. Kaa mbali na mimi.
Unajua, siku zote nilikuwa sijui kwa nini mzee amedata kiasi hiki.
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa utafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Ubaya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso nayo. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma. Manyanyaso, uchu madaraka. Karma, oh karma, siwezi.
Bro. Bro na bro.
Vipi?
Vipi? Vipi bro? Hmm? Life is too short, my brother. When you have a chance, you have to enjoy life, bro. Cheers. Gonga.
Hebu amka.
Achana na mimi. Wewe.
Amka.
Kwani nimeanguka vipi? Vipi wewe?
Hebu amka.
Vipi? Acha mimi.
Kaa hapa tuongee.
Tuongee, mimi naongea na wewe. Nini wewe mtu mdogo bwana, achana na mimi. Stop.
Kwa hiyo haya ndio maisha ambayo umeyachagua. Ni maisha ya aina gani? Mbona unataka kujipoteza wewe mwenyewe bila sababu za msingi?
Wewe mjinga wewe. Wewe unaniona mimi taira, si ndio? Unafikiri nafanya tu vitu bila kuwa na akili, si ndio? Unaona mpumbavu mimi. Wewe ni mdogo wangu wewe. Sitaki mimi kuongea neno baya lolote. Sio kanifanya nikafanya mambo mengine mabaya, nikaongea maneno machafu. I respect you. Right now, naomba uniache kidogo. Kapata laana. Do me a favor. Stay away. Niache. Hii is me. Nikinywa mimi, ulewi wewe. Niache. Take time yako.
Najua huwezi kunielewa kwa sababu una hasira sasa hivi. Lakini hii sioni kama ni njia sahihi ya wewe kutatua matatizo yako. Sana sana unajiongezea matatizo tu hapa bro. Nakuomba kama mdogo wako, hebu acha kunywa hizi pombe. Nakuomba upumzike, kesho tutaongea vizuri.
Kwa hiyo unadhani kesho mimi nitakuwa sawa, si ndio? Wewe unayajua kesho. Kesho mimi nitakuwa hivi hivi. Kesho kutwa nitakuwa hivi hivi. Mtonogoo hivyo hivyo mpaka Christmas hivi hivi. Hivyo hivyo. Nikipata nafasi ya kubadilika labda nitakushtua, lakini mimi sasa hivi I'm drinking. Okay. 'Cause mimi bora nipige vyombo vyangu kwa ustaarabu wangu. Utangoja sana bro. Labda usubiri tu siku ambayo kinaweza kubadilika. Lakini mpaka huko mimi I'm going to be kama hivi hivi kwa sababu ya mwanamke ambaye mimi nampenda. Bora nikae hivi nifanye yale anayofanya kuliko kuwaza mwanamke mjinga ambaye anadai ananipenda. Sorry bro.
Okay. Sawa bro. Ila kwa sasa naomba upumzike tafadhali.
Uelewi chochote bro. Niache. Huwezi kujua maumivu yangu kwa sababu ni yangu na hutawahi kuyajua. Just go.
Sawa kaka. Nimekuelewa sana.
Sawa.
Na sipingani na wewe. Ila kwa sasa hebu naomba upumzike kwanza.
Mimi nimepumzika, wewe ndio unapaswa upumzike. Mimi nimepumzika, kwani unaona nafanya kazi? Wewe unaitumika kwenye taifa huko, umechoka maskini ya Mungu. Take a shower, kapumzike. Me as far as I know, nimepumzika. Kwanza unanikata steam. Mimi hapa nakunywa na mwaza mwanamke Shami anayenipenda kwa dhati. Ndiye ninayemwaza hapa. Ndio nimepumzika mimi hivi. Sina habari na huyo mwanamke mpumbavu malaya anayekutuma kuongea na mimi. Sitaki habari hizo.
Hebu naomba upumzike tafadhali.
Brother, sikiliza. Toka. Toka chumbani. Naona unataka kunizingua, kuniharibia furaha yangu. Toka nje, toka nje. Una chumba chako, nenda chumbani kwako. Brother, nakuheshimu sana bro. Nakuheshimu. Achana na hiyo kitu. Weka chini hapa. Weka. Weka, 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 weka. Achana nayo. Go, toka. Chupa yangu hiyo. Umeikuta hapa. Nimesema na kuheshimu, niachie kinywaji changu.
Leave me kwa amani, bro. Sina shida na wewe. You are living with some... Bro, rudisha chupa yangu hiyo. Oya!
Chima.
Oh, karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Oh, karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, mateso mapenzi siwezi, sio sawa.
Halo. Mami, upo nyumbani? Nilikuwa nataka nije yani sasa hivi usiku kwa kweli, yani sipo sawa kabisa.
Kuna nini tena Mungu wangu? Mimi siko nyumbani, umepatwa na nini?
Yani kuna kitu nimekipata usiku huu kimenishtua. Yani sijui hata nikwambieje. Yani sipo sawa kabisa.
Pole sana mpenzi wangu, Mungu wangu. Ni nini tena hicho? Mbona unaniogopesha?
Baby, yani sidhani kama tunaweza tukazungumza kwenye simu. Kama itawezekana, naomba basi kesho asubuhi nije nyumbani kwako tuzungumze vizuri.
Karibu mpenzi wangu, karibu, utanikuta kesho.
Sawa, asante. Anyway, usiku mwema.
Okay, na wewe pia mpenzi. Shoga. Kimenuka huko. Na bado. Haki ya Mungu.
Mama!
Mama. Kwani umekuwaje? Si ulikuwa tu sawa sasa hivi jamani. Mama. Mama, mama. Jamani, naombeni mnisaidie mamangu. Mama, mama. Jamani. Mama.
Unapeleka wapi hicho chakula?
Kaka Deriki.
Naomba urudishe jikoni hicho chakula. Alafu kama nyote mmemaliza kazi zenu mkalale, sawa? Sitaki kumwona mtu yoyote yule anamhudumia Derrick usiku huu.
Lakini aliniambia anataka chakula hiki.
Nimekwambia rudisha chakula jikoni. Au mnaona haraka kumuona katika hali kama ile?
Hapana.
Nadhani tumeelewana.
Sawa kaka.
Wewe kama unataka kufanya kitu, fanya sasa hivi. Yaani fanya tu mshua. Mimi nitakutazama. Lakini hiki kituko unachotaka kwenda kukifanya na kuambia hakitokaa kitokee. Sasa nitakuonyesha. Wewe endelea kujishaua uonyeshe watu kwamba unavisha mtu pete. Alafu uone kitakachotokea.
Sasa kabla sijaamua kutumia nguvu kukutoa nje, nataka ujue kuwa huyu ndiye mwanamke ambaye ni chaguo la moyo wangu. Ndiye mwanamke ninayempenda kuliko yeyote. Na wewe utabaki kuwa mwanangu ninayekupenda sana. Lakini kaa ukijua siwezi kutokuwa na mwanamke wa maisha yangu kwa sababu ya huyo mama yako. Never. Haiwezi kutokea.
Baba, acha kujidhalilisha mbele za watu. Unajifurahisha alafu unaonekana mtu mzima ovyo. Mbona unanitia aibu kiasi hiki? Mimi nakushauri tu ungewaambia hawa wageni waondoke waende zao kabla sijakuaibisha mambo mengine hapa. Wache waende. Unanitia aibu, unanidhalilisha.
Security! Security!
Really? Huna haja ya kunitia walinzi baba. Sawa, hapa ni kwetu. Kama kuondoka nitaondoka mwenyewe. And I'm leaving. Ila neno langu ni moja tu. Hutokaa uishi na amani na huyu mwanamke.
Anaongea nani maneno hayo? Unasema wewe? Wewe? Hayo ni maneno yanayoongewa na watoto walioshindikana na dunia. Watoto waliokosa adabu na heshima kwa wazazi wao kama wewe, ambao mwisho wa siku wanaishia pabaya au kukosa radhi za wazazi wao. Ni wewe mmoja wapo.
Mimi nakwenda.
Madam, samahani sana. Naombeni dakika moja tu. Samahani.
Sasa unacholia ni nini? Eh? Mimi nilikwisha kwambia yule ni mtoto wako tu. Yule ni sawa na panya tu. Hata kwenye boksi anakaa, hata kwenye kibiriti anakaa. Naomba unisamehe mimi mke wangu. Nisamehe mimi.
Hivi unajua kama mimi ndo nimekuwa mtu wa kudhalilishwa kila siku? Haijalishi niko wapi na niko na nani. Tena mbaya zaidi, leo mwanao kanizalilisha mbele ya wageni. Kanitukana mbele ya marafiki zangu. Mi nimechoka haya mambo. Hivi unafikiri nawezaje kupata nguvu ya kutoka pale na kupata ujasiri wa kuangalia wale wageni usoni?
Usijali Chima. Kila kitu kiko sawa. Wageni nimezungumza nao na wamenielewa. Tena wana hamu sana ya kukuona ili wakupe pole. Maana kila mtu pale amechukizwa na alichokifanya Lorenzo.
Hata kama wamekuelewa, lakini hiyo sio sababu ya kunifanya mimi nisijisikie vibaya na kujiona sina thamani mbele zao. Mi naomba nikuombe kitu tu. Hebu tuailishe haya mambo, tuyafanye siku nyingine. Tena tuwe wawili tu, sihitaji mtu yoyote, maana nisije nikapata aibu kama niloipata leo.
Chima, naomba unisikilize kwa makini sana mke wangu. Tena sana. Unajua ni jinsi gani ninakupenda na ninakuhitaji. Unajua ni jinsi gani tukio la leo ulikuwa na hamu nalo na kwa kiasi gani ulikuwa ukilisubiri. Sasa iweje leo uje uahirishe furaha yako tu kwa sababu ya mjinga mmoja na ambaye unamfahamu vizuri sana? Kwa nini? Sasa kama kweli unanipenda na hutaki niumie wala hutaki niaibike mbele ya wageni wangu niliowaalika, tafadhali na kuomba unyanyuke, twende tukamalize tulichokianzisha. Please. Twende Chima. Twende. Asante sana.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, mateso mapenzi siwezi. Oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, mateso mapenzi siwezi, sio sawa.
Hilo jambo nilokuwa nalo sihitaji kusubiri kesho asubuhi, usiku huu. Maana nimekaa nalo hii. Unajua hii mazungumzo ya mchana yashaniingia sana akilini kwangu. Nimekaa nalo nimetafakari nikaona hata leo usiku huu sitaki nilale nalo. Na kutaka wewe na Adinani mnitafutie Desire mniletee hapa nyumbani.
Dada, hujakurupuka wewe? Maana kwa uzito wa jambo lenyewe jinsi ulivyonielezea, naona hapana, kama umekurupuka. Hebu jitathmini vizuri.
Sija kurupuka na wala sijaazima akili ya mtu. Maamuzi ni ya kwangu mimi. Ushanisoma? Naomba mniletee Desire.
80K movie film frames.
Hello baby.
Hey babe, niko mlangoni kwako hapa. Najaribu kugonga lakini ufungue. Hem, nifungulie mlango basi.
Baby, Mi siko kwangu, niko kazini. Vipi, is everything okay? Mbona kama hauko sawa?
Yeah, it's true, siko sawa. Ni mambo tu ya kifamilia ila usijali, nitakuwa okay. Vipi leo umeingia night shift?
No, siko night. Nimeitwa tu emergency mara moja. Imagine nilikuwa nimeshafika mpaka hapo hotelini, lakini I had to come.
Oh. Na unadhani utachukua muda gani mpaka kurudi?
But sitochukua muda mrefu. Kama dakika 45 hivi.
Okay, sawa. Mimi nitakuwa area hizi za hotelini, kwa hiyo nadhani utanikuta. Maana nilikuja kwako nitamani nipumzike baada ya hizi stress zote.
Okay, basi tangulia hapo. But make sure hauanzi kunywa pombe kwa sababu nataka nikukute uwe sober ili tuweze kuelewana. Right?
Okay. Don't worry about that. I love you.
Okay.
Wageni wangu, kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kukubali kuja kushiriki pamoja nami katika chakula hiki cha usiku ambacho ni maalum kabisa kwa ajili ya mke wangu mtarajiwa Chima. Lakini pili, naomba niwaombe radhi kwa kitendo alichokifanya mtoto wangu Lorenzo. Sio kitendo cha kiungwana, ni ujana tu unamsumbua. Naamini kuna siku atakuja kukubali kwamba huyu ndiye mama yake kwa sasa na atampa heshima zote anazostahili. Hilo sina wasiwasi nalo. Lakini tatu, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa mke wangu mtarajiwa kwa namna alivyonitunza na kunilea mpaka tumefikia hatua hii kubwa kuelekea kwenye ndoa yetu. Amefanya kazi kubwa sana. Nakupenda sana Chima.
Nakupenda pia.
Asante. Na kwa kuwa basi tumekaa hapa muda mrefu kidogo, ningependa basi saa hizi tusogee katika meza yetu ya chakula tuweze kupata chakula chetu cha usiku kwa pamoja, huku tukiendelea kubadilishana mawazo. Karibuni sana tafadhali.
Asante.
Yeah. Karibuni. Madam, tafadhali. Warembo? Okay.
Wewe nimegonga sana pale ndani, kumbe uko huko.
Nipo huku baba, kuna kazi kidogo za kiofisi hapa. Nilikuwa najaribu kuzimalizia malizia. Yeah.
Sasa mimi natoka kidogo, kuna simu nimepata si nzuri. Mama yake Nancy ameanguka ghafla na
Yuko hospitali sasa hivi.
Aise. Pole sana baba. Ni hospitali gani?
Atakuwa yuko hospitali kuu, kwa hiyo nitakwenda pale kumwangalia ili niweze kujua kulikoni. Nimepiga sana simu ya mama yako muda mrefu, hapokei. Kwa hiyo akija umpe taarifa hizi.
Ah, atakuwa kwenye vikao yao, si unajua? Au kama sio kwenye vikao basi simu kaeka kwenye mkoba hata kuisikia hajaisikia. Ila naamini kama akiona miskuli yako basi atakutafuta.
Mimi naona tabia za mama yenu zimenichosha sana. Naona muda sio mrefu uvumilivu utanishinda. Ona saa hizi saa ngapi? Hajarudi nyumbani. Hajali kabisa ndoa yake na wala hana muda na nyumba yake.
Usiseme hivyo baba. Huwezi kujua mtu huko amebanwa kiasi gani. Hujui mtu amepata emergency gani.
Sitaki kujua hilo, ila akija mpe hizi taarifa, pamoja na kwamba najua atakuwa anazo taarifa kabla ya mimi sijapata hizi taarifa.
Sio nani kaniambia kwa jinsi ilivyo na kujiongeza kwangu mimi ni mtu mzima. Desire na Madam Veronica ni mtu na mama yake. Ila wewe kuyatengeneza tengeneza kwako, umeyafunika funika, ukayapamba, inaonekana kuwa mamake Desire amefariki. Hayo ni mambo yako wewe. Ujanja ujanja tu.
Sijui unavyoelewa wewe. Labda. Lakini ninavyojua mimi, Desire anazaliwa mpaka anakuwa, naelewa kila kitu. Sijui unanielewa vizuri. Na hana undugu, hana ujamaa naye kama unavyofikiria wewe.
Na sasa unavyotangazaga kuwa Desire na Madam Veronica wana uhusiano, ulikuwa unamaanisha nini?
Yaani wewe mshamba wa Kiswahili ndugu yangu wewe. Kwani umekulia wapi? Ninaposema mahusiano, sio lazima mahusiano ya undugu. Kuna mahusiano mazuri, kuna mahusiano mabaya. Wewe uko wapi wewe? Na hata ninaposema mahusiano yalishapita siku nyingi. Na wewe madamu wenu Veronica huyo ameshajua kwamba Desire ameshakufa siku nyingi. Hana hata anachokijua.
Dada, unajua mimi nimechoka kabisa, unajua kuhusu hili swala. Kila siku unauliza uliza tu. Hivi kinachokufanya wewe usiabwage kila kitu kikawa kila mmoja akajua mambo yote yakawa wazi ni nini hasa? Kinashindikana nini?
Mimi nakucheka kweli ndugu yangu. Kwa hiyo nataka nikusimulie uyajue ukamhadisie Desire. Sasa kama unayataka hivyo, nenda kamtafute Desire. Wakati namhadisia, wewe kaa pembeni usikilize. Kwa sababu wewe kifunkunye, mchimbuchimbu wa maneno, mtoto wa kiume. Sasa kamtafute basi nije nikusimulie na wewe hapa. Mwangalie ndevu zake zile.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, mateso mapenzi siwezi. Oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, mateso mapenzi siwezi, sio sawa.
Poleni sana kwa matatizo yaliyotokea. Kutokana na taarifa na vipimo pamoja na procedure zote za awali ambazo tumezifanya zinaonyesha kwamba mgonjwa alianguka mara baada tu ya kupata severe heart attack ambayo ilisababishwa na shinikizo lake la damu kuwa juu sana. Lakini tu niwatoe wasiwasi kwamba sisi kama madaktari tumejitahidi kufanya kadri tunavyoweza ili kuimarisha afya ya mgonjwa na ataendelea kuimarika kidogo kidogo as days go by. Sawa.
Tunaruhusiwa kwenda kumuona?
Kwa sasa I'm afraid sitoweza kuwaruhusu kwa sababu kutokana na hali yake anahitaji mapumziko mengi ya kutosha. Kwa hiyo kwa usiku huu naomba tu tumwache ili aweze kupumzika, lakini kesho asubuhi I promise mkija mtaweza kumuona.
Kwani Karimu ameenda wapi? Maana nampigia hata simpati. Afu na hivi hali ya mama inavyoendelea ni mimi nazidi kuogopa.
Usiogope Nancy, sawa? Katika wakati kama huu inabidi umtumaini sana Mwenyezi Mungu. Mama atakuwa yuko okay, atakuwa sawa tu. And as for Rahim, nadhani atakuwa yuko njiani kwa sababu hata muda wake wa kukaa ofisini ulikuwa umeshaisha, alikuwa ameshaondoka. Ila si ulimpa taarifa?
Basi atakuwa yuko njiani. I think hatuchelewa.
Ina maana dokta, kwenda kumwona mama hata bila kuongea turuhusiwi?
I'm afraid siwezi kukuruhusu baby.
Hata tuongee dokta kidogo tu.
I know. Lakini just for the sake of mama, sawa? Kwa ajili ya mama. Wewe unataka mama apone? Hmm? Basi tumwache mama apumzike ili kesho ukija atamkuta yuko kwenye hali ambayo iko nzuri kuliko uliomwacha leo. Sawa? Usilie. Mama atakuwa sawa. Okay? So utasubiri mpaka kesho. Sawa? Usilie. Good girl. Sasa mimi nitatoka, okay, lakini nitamwacha Dr. Caro atakuwa yuko na mama. Wala msijali, atamwangalia vizuri tu, yuko safe kabisa. Msiwe na wasiwasi. Na mimi nikuacheni muende mkapumzike so that mkirudi kesho asubuhi mtaweza kumuona mgonjwa.
Asante sana daktari, tunashukuru.
Okay, poleni sana.
Asante.
Atakuwa wa kwanza? Kwa nini awe wa kwanza wakati wao ni maadui ambao hata kuongea hawaongei?
Kumbe unajua kwamba yeye ni adui yake namba moja. Sasa amini, mama yako atakuwa anahusika hata kuanguka kwake kwa namna moja ama nyingine. Ninamjua sana vizuri Veronica.
Baba, hebu acha kumwangalia mama kwa maneno makali hivyo bwana. Mama mbona hana hata hiyo roho ambayo unaiongelea hapo? Alafu haya mambo kama yameanza kwenye haya maugomvi ugomvi yenu humu ndani, naomba yaishie humo humo. Sio kumsingizia vitu vikubwa kama hivi bwana. Ah.
Wewe ni kijana mdogo sana, lakini mimi nakwambia wewe, mama yako akiendelea kuifuatafuata familia yangu, sitomwacha salama, ataozea jela.
Leo ndo nimejua kama mzee una matatizo sana. Una shida sana wewe mzee. Hata hospitali kufika haujafika, ushaanza kumshutumu mtu. Hivi hiyo elimu yako inakusaidia nini? Na kuwa mwanasheria kunakusaidia nini wewe? Sababu naona unaongea kana kwamba ni mtu ambaye amepoteza matumaini ya kuishi. Wewe mzee hauko sawa wewe. Kabisa.
Inawezekana siko sawa, ila simzidi mama yako, na ingependeza sana mngemsaidia mama yenu angalau akili yake ikae vizuri. Naona mambo anayoyafanya karukwa na akili. Naomba uufikishe huu ujumbe, usisahau.
Nancy. Nancy, vipi? Shikamoo mdogo.
Marahaba, ujambo?
Hey, it's okay. It's okay. It's okay baby, it's okay. Usilie, usilie. Usilie. Okay? Usilie, usilie baby, usilie Nancy. Mama atakuwa sawa Nancy. Acha kulia. Natumai amepewa huduma kisahihi kabisa. Umesikia? Kwa hiyo atapata nafuu. Umesikia baby? Don't cry. Usilie. Sawa. After all, you know mama ni mpambanaji Nancy. So always anashinda. So this time pia atashinda. So litapita ile.
Kaka, natamani hata niende nikamuone mama. Unajua umetukatazia kabisa tusiende kumuona mama jamani kaka.
Nani tena wewe?
Daktari mmoja hivi anaitwa Dr. Desire.
Okay. Yuko wodini au?
Hapana, ameshatoka. Yuko daktari mwingine.
Kwa hiyo anaondoka vipi na kumwacha mgonjwa wakati akijua kabisa yeye ndo daktari bingwa?
Si alituita ofisini akasema kwamba sijui washamhudumia mama yuko sawa, ko amemwacha Dr. Caro ndo anamhudumia.
Kinachonikera unajua ni nini? Kwa nini anaondoka na kumwacha mgonjwa yuko mwenyewe na akijua kabisa yule ni mama yangu mzazi? Atakuwa ameshachoka kazi yule. Anyway, sikia. Mdogo. Nendeni corridor, chumba cha kwanza cha pili, ofisi yangu, sawa? Nakuja na wakuta.
Kaka basi jitahidi tumuone mama.
Sawa? It's okay, it's okay, it's okay, it's okay. It's okay, it's okay. Tamuona. Mdogo, nakuja na wakuta.
Aya, sawa.
Ngoja nimuone huyu dokta huyu ambaye.
Aya, asante.
Vipi dada?
Amna, nimekuja tu kumwangalia mamangu mdogo anaumwa.
Sawa, lakini haituhusu. Huu sio muda kuangalia wagonjwa saizi, naomba utoke.
Dr. Karo. Vipi?
Safi.
Mama anaendeleaje?
Kwa sasa hivi mama anaendelea vizuri. Anaendelea vizuri sana.
Hali yake imebadilika eh?
Yeah.
Ah.
Hey, look at you.
Hey. Hivi unajua kwamba nimeshuka hapo chini, nilikuwa niko poolside na kuangalia. Yaani nimekukosa.
Huwezi amini simu yangu iko out of charge.
Ndio maana nakupigia simu yako sikupati.
Na ndo maana na mimi nikasema acha nipandishe nicheki maybe utakuwa umerudi.
Yaani mimi mpaka nikaogopa nikajua maybe utakuwa umeshaondoka.
I missed you.
Hi. I miss you so much baby, I'm so tired.
Pole.
Asante. Okay.
No, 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 no. Pokea simu saa hizi usiku.
No, no, no baby, acha nipokee, huwezi kujua maybe ni mambo ya kazi. Yes, hello boss.
Hello. Umeondokaje na kumwacha mgonjwa katika hali mbaya kama hivi?
Hapana, nilikuwepo hapo, nimeshamaliza kumpa huduma zote, nimeondoka. No, nimemwachia Dr. Kia maagizo yote.
Kwa hiyo maelekezo umeshindwa kuyafanya mwenyewe mpaka umwachie Dr. Karo.
Boss, nimepigiwa simu usiku huu huu kuambiwa kwamba kuna emergency na wala sikujali kwamba muda wangu wa kazi ulikuwa umeisha. Kama daktari nimefika ofisini na nimefanya wajibu wangu wote. Kosa langu liko wapi?
Kosa lipo. Tena kosa kubwa sana. Ikiwa umeitwa emergency room, ujue kuna tatizo kubwa na ni wewe peke yako ndio unaweza ukalitatua.
Lakini boss, nimesha.
Unajua bado najiuliza, wewe ni dokta wa aina gani usiyejua hata majukumu yako? Sasa sikia, kabla sijafanya maamuzi magumu, nakupa dakika 10 tu. Wewe umefika hapa mara moja.
Kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Baya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso nayo. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma. Manyanyaso, uchwa madaraka. Karma, oh karma, siwezi. Nimeamini sikio la kufa lisikia gidawa. Kama Mwenda pole jikwai, ndo utaniamini, usipoziba nyufa utajenga ukuta.